Hazina ya mawe, kama ni dhahabu, ni almasi, ni nini, akajenga nyumba yake nzuri, akanunua magari yake mazuri, akavaa nguo zake nzuri, badilisha system ya maisha yake. Alilala masikini, akitokeza mbele za watu, watu wanamuita, hata wale wazee wanamuita mzee, wazee wanamuita mzee, na ni kijana mdogo kama. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimefanya aitwe vile, kuna kitu kimetengeneza heshima yake, kuna kitu kimemfanya awe yeye kama alivyo na heshima awe nayo. Na akienda mahali popote, kijana mdogo lakini anaheshimiwa. Watu wanajua pesa iko hapa, hata nikimfuata kimwambia jamani, naomba shilingi 5,000, atanipatia hata 500,000. Kwa sababu hela ziko nyingi kwake, kwa sababu anayo lulu, anayo hiyo sijui almasi na makorokoro yote aina zote ambazo za madini naweza kuzitaja. Kwa hiyo huyu mtu akipoteza yale mawe, akapoteza, hatakuwa tena na kile kitu. Maana kwa nini? Kile alichonacho ataendelea kukitumia pasipokuwa na cha kuongeza. Kwa hiyo kwa sababu kinaisha, hakuna cha kuongeza, thamani yake itaendelea kushuka. Ataanza kuuza gari moja ili ale. Kesho atauza gari ya pili. Mwaka ujao atauza nyumba moja. Alikuwa na nyumba 10, zitarudi 5, zitarudi 4. Kwa nini? Lile shimo hana tena. Na Mungu ili awe Mungu, ndio maana alitoa sehemu ya uungu wake akaweka ndani yetu, ili tukae naye, tumwabudu, tumsifu yeye, asikie fahari anapotuona na kukaa na sisi. Ndio maana ali dunia. Sasa wale wa darasani ndio mnajua niliwafundisha dunia ilitokea wapi, kwamba ndio maana akamtengenezea mwanadamu makao yake ya kukaa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na yeye. Na hata pamoja na mwanadamu alipokuwa ameasi, bado akasema hapana, nashuka mimi mwenyewe kama makao. Ndio akaja kama Yesu, Mungu pamoja nasi. Ili iwe nini? Atakayempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, ataingia ndani yako, atakaa na wewe, utakuwa na yeye na yeye atakuwa na wewe. Thamani yake itakuwepo na thamani yako itakuwepo. Kwa sababu thamani yangu mimi mwanadamu na ule uwezo wa kuishi yale ambayo napaswa kuyaishi, nilitakiwa nikae pale mahali alitakiwa mimi nilitakiwa nikae. Lakini nilipopoteza ile, na Yesu Kristo amekuja kurudisha kwa yeye mwenyewe kupitia sasa, ndio hayo ambayo nimeelezea. Ina maana nirudi sasa kuweza kuishi maisha hayo, kuyaishi maisha hayo, lazima akae ndani yangu. Siwezi kuyaishi, lazima yeye akae ndani yangu. Na yeye ili aweze kuwa Mungu kwangu. Wewe unafikiri kwa nini Yesu analia kila siku? Mpaka leo analia. Mpaka mimi nasema jamani, muoneeni huruma. Hata kama wewe unataka kwenda mbinguni, basi muonee huruma uishi vizuri basi. Asilie sana. Hivi ana shida gani hivi Yesu ana shida gani mpaka analia tu kwa sababu wewe unatenda dhambi? Ni kwamba hana akili. Mbona hakulia wakati Lucifer alitenda dhambi? Alipokosea. Kwa nini analia? Kwa nini mwanadamu? Kwa sababu mwanadamu anatenda dhambi. So umebeba hazina yake ndani yako. Alafu baya zaidi anasema nilikupa lulu yangu ukaenda ukatupa, ambaye lulu hiyo ndio ilikuwa ikutajirishe, kwamba kile wokovu niliokuletea, kwamba wewe uishi ule wokovu inavyotakiwa, ule ndio utajiri wako. Ule ndio utajiri wako. Nimekupa lulu umeenda kumuuzia shetani. Nakupa wokovu unaenda kuishi maisha machafu. Eti unadanganya kwa sababu upate shilingi 5,000. Na wewe Mungu amekuletea bilioni 1 hapa. Lakini kwa sababu imefichwa katika macho yangu, naona natafuta ile 5,000, natafuta 5,000, naenda kusema uongo ili nipate 5,000. Lakini kuna bilioni 1 imejificha ndani ya hazina ya wokovu. Ndio nikatoa mfano wa hapa. Yale mamilioni nilikuwa nikifanyiwa mahesabu zilikuwa zinafika milioni 5. Mimi nilikuwa sizioni. Katika ulimwengu wa damu na nyama sikuziona hizo pesa. Na hata ungeniambia kwamba nitazitoa wapi, hamna. Kwamba milango yote ambayo ningeweza kutazamia kwamba labda naweza kupata hata kwa kukopa, kulikuwa hakuna. Lakini kumbe hiyo hela ilikuwa imejificha katika hazina ya wokovu wangu, katika kuyaishi hayo maisha ya wokovu. Amina. Milioni 5 ilikuwa imejificha pale. Na siku na saa isiyodhaniwa Mungu akaanza kuzitoa haya. Kazi yake ni moja tu, anaenda kumgusa we, anampa mtu, we peleka kule Kotwa na malaika mpaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unajifunza kitu. Mtunga Zaburi akasema, naelekeza macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana. Unatazama kwake, usinitazame mimi, na mimi nisikutazame wewe. Nikukutazama wewe nimepotea. Na hiyo ndio siri ninayotembea nayo. Ukinisikia nikisema hata watu wote hapa mkashindwa kufanya, mkakataa, mkaacha, mimi nitafanya. Kwa nini? Kwa sababu simtazami mtu ili kufanya. Natazama kusudi linalotakiwa kufanywa. Kwa sababu kulifanya hilo kusudi ni juu yetu sisi, basi mimi ni hesabu namba moja. Simweki mtu mwingine kuwa mbele yangu, mimi ndio namba moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kinatakiwa kufanyika saa 12, mimi ndio namba moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndio namba moja. Sasa mimi sijui kama wewe unaelewa ninachosema. Sijalala. Nimeenda airport kwenda kuchukua wageni, watoto wamekuja hapa. Nimefika hapa saa 11 kasoro. Nikasema sasa nilale kidogo, nisije nikashindwa kukaa kwenye ibada. Nina wiki nzima nasikia Roho Mungu ananiambia weka mtungi, nina mitungi miwili ya gesi. Mimi nafundisha hivyo. Weka mtungi huo kwenye gari ukanunue gesi. Na hela ya gesi akanipa. Mimi nikazurura, nafanya hiki, nafanya hiki. Nazunguka na mtungi. Kila nikifungua buti nasema ala kumbe mtungi uko wapi? Ala kumbe mtungi uko wapi? Sinuni wiki kakatika. Kanunue gesi, nitaenda kununua. Sasa mbaya zaidi gesi hiyo mahali peke yake ambaye naweza kuipata ni picha ya ndege, sijui labda kule maili moja. Lakini hapa kwa macho siwezi kupata. Sio hizi Oryx. Sijui hata jina lake. Ndio nilizionaga kule, nilikuwa nanunua kule. Sasa naambiwa nunua uweke spare. Mimi nazurura, nafanya hiki, nafanya kile, nafanya, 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 nikajisahau. Nimeleta wageni wamekuja. Nikasema asubuhi ngoja mimi ninywe kikombe changu cha chai nikimbie wakati mmeanza kuimba hapa. Mimi niende zangu kanisani saa 3 kasoro robo saa hiyo. Nikimbie niende zangu kanisani kabla saa 3 haijafika. Nawasha gesi, ikawaka, nikabandika. Mara gesi imeisha. Nimebakiza dakika 10 niingie kwenye ibada. Sina shida, mimi mara nyingi nakujaga bila kunywa chai kwa sababu nakomboa muda. Sina, hiyo hainisumbui. Mimi hata nikashinda mpaka jioni bila kula chakula na sikufunga, mimi hainisumbui, ili mradi najua niko kwa ajili ya Bwana. Sasa nikasema sasa ningekuwa peke yangu mimi ningeenda zangu. Sasa hawa wageni hawa watoto mimi nawafanyaje? Mimi najua watatoka kule kwenye saa 7. Wataamka watakula nini na ndio wamefika. Wataanzia wapi kwanza? Nikimbie sasa hivi nitachelewa ibada. Na kufundisha kitu uelewe. Saa 3 itafika. Wakati najishauri dakika 5 zishapita, nibaki dakika 5. Nikasikia ndani yangu hapana. Nitasimama na Bwana kwanza. Haya mengine yote ni 9, la 10 ni Bwana. Sasa mimi nafungua mtungi, kaweka hapo, nikamwambia askari kaniwekea kwenye gari. Toa ule mtungi maana yake siwezi kwenda wapi? Picha ya ndege. Weka huo wa Oryx ndani ya gari. Shilingi sina, na kama ninazo ni kama shilingi 10,000 hivi na kitu hapo. Sasa hiyo gesi unaenda kununua kama. Bwana Yesu asifiwe. Ikasema nitaingia kwenye ibada kwanza. Nikatoka, nikaufungua mtungi ushaingia kule, nikaja zangu kwenye ibada, tukaingia. Sisi tumeabudu hapa, tumeomba pamoja. Nikamaliza sehemu yangu. Mimi nikaenda sasa kwenye duka ninalozoeana nalo, nikamwambia kijana, sina pesa, naomba unipe gesi. Mimi nitakuletea pesa. Na usiniulize maswali mengi. Na wageni na gesi imeisha. Sawa mama, kaenda akatoa, kanipa, akatoa gesi, mimi nikaja zangu bila kulipa hela. Nikafunga pale, nikaja zangu kwenye ibada. Nimeshinda sijashinda? Kujua kuyaishi maisha ya wokovu inakutaka wewe.
Unawaza nini? Unategemea nini wewe? Ama kile ambacho unachokiona katika maisha yako sasa, nani unampa nafasi ya kwanza? Nani unampa nafasi ya kwanza? Ingekuwa ni wewe, hata kama ungekuwa ulipangwa kuhubiri hapa, ungekuja ukatoa story nyingi. Usingekuja ama ungechelewa, wakati wako kuhubiri usingehubiri, kama ni kwenye kuongoza simu usingeongoza, na ungetuletea story nyingi sana hapa. Ukituletea excuse kwamba sio ulikuwa na wageni, sio ulikuwa hivi na hivi na hivi. Nawaambiaga Mungu hajui excuse. Uweza wa kuyaishi maisha ya wokovu yako mikononi mwako. Kwamba ni wewe unaamua nini unafanya saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini unafanya saa ngapi na kwa ajili ya nani? Haleluya. Milango yetu mingi imefungika kwa sababu ya kutokujua huo uwezo uko mikononi mwa nani. Na ndio maana mpaka leo watu tunabakia tunalia. Mimi sisemi tusilie. Maisha yetu yamejaa kulia, kuomboleza, kuomba. Ni lile sanduku lililokaa, sanduku la agano lililokaa kwa binadamu kwa miaka 20, Israeli wakiwa wanalia na kuomboleza. Sanduku ambalo lilikuwa Wanaisraeli wameenda kupigana na Waamaleki, sio Wafilisti. Wakapigwa. Wakasema ni kwa sababu sanduku halipo. Mimi hapa nimeshindwa kwa sababu sikuingia kwenye maombi, naingia kwenye kufunga, shetani utanijua. Naenda kwenye kufunga, naingia kwenye kufunga. Siku 3 kavu sitakula, shetani utanijua. Naingia nafunga we siku 3 naomba, nikirudi tena vita ndu nimeangushwa chini. Wana wa Israeli wakapigwa, watu 4,000 wakafa. Wakarudi wakasema sasa Bwana tukalifuata lile sanduku kule Shilo. Tumepigwa kwa sababu sanduku hatuna. Wakatumana watu wakaenda Shilo, kabeba lile sanduku la agano. So unajua Mungu yuko ndani ya sanduku. Na si unajua wewe ukifunga na kuomba Mungu atakusikia. Wakabeba sanduku wakaja. Utaiona kwenye Samueli wa kwanza sura ya 4 ama ni Samueli wa pili. Nafikiri Samueli wa pili sura ya 4. Ni Samueli sio ni Wafalme, nitaiangalia. Wakarudi na sanduku lao, wakakaa kambini usiku kucha. Ni mimi huyo nimemaliza kufunga na kuomba. Kwa hiyo sasa nasifu, nitaimba haleluya. Yesu umenitetea. Yesu kwa maombi haya umejibu. Nitaimba, nitasifu, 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 nimemaliza maombi. Na wao walisifu usiku kucha. Wafilisti wakasikia sauti. Unafikiri unaposifu asikii? Wakasikia. Kwa sababu jamani, kuna nini kwenye kambi ya Waebrania? Wakaambiwa Bwana ameleta sanduku la agano. Na wale Wafilisti wanamjua Mungu wa Israeli, sio kwamba hawamjui. Na wao walipowapiga Israeli walishangaa, imekuwaje hao tumewapiga? Ndivyo anavyoshangaa shetani anapotuweza na kutushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema tumekwisha. Kama wameleta sanduku la agano, safari hii tumepigwa. Kwa hiyo wale Wafilisti walikuja tayari wakiwa ndani yao wanajua wameshashindwa. Kitu ambacho hawakujua ni kwa sababu na hawa Israeli walikwenda kwenye vita wakiwa na 100% kwamba wameshashinda, maana wanaye Mungu. Kitu ambacho Israeli pia hawakujua ni kwamba kuna uharibifu na uchafu na kushindwa kujua ama kupambanua jinsi gani ambavyo walitakiwa kuishi mbele za Mungu. Wakaenda. Walipofika pale wakapigana. Mara kwanza walikufa watu 4,000. Hao ni wanaume. Mara ya pili 35,000. Mara tano, mara sita ya wale walio kufa mara ya kwanza. Israeli wakakaa chini wakasema mambo gani haya? Wale watoto wa Eli wakafa, wakauawa. Eli amekaa kule nyumbani anasikilizia tu. Mchungaji wenu amekaa anasikilizia tu. Wako kwenye maombi hawa. Sisi tunasikilizia tu. Wanatuma taarifa. Vita vinaendeleaje kule? Mjoli anakuja mbio anasema, kuhani, tumepigwa. Mimi ndio nimetoroka hivyo kukuletea taarifa. Na wale watoto wako Phineas na Hofni na Phineas wameuawa. Eli kuhani amekaa pale, kichwa nding, akafa hapo hapo. Kichwa nding, anakufa hapo hapo. Mke wa mtoto wake mmoja kati ya huyo aliyekufa alikuwa mjamzito kujifungua, mtoto anajifungua. Na analetewa taarifa ile, akasema Mungu wangu wewe, utukufu wa Mungu umetuondoka. Na yule mtoto ndo akaitwa Ikabodi. Walishindwa kujua uweza waliokuwa nao.
Wakamzoea Mungu, wakafikiri kwamba kuwa na sanduku la agano ndio ushindi. Kuwa na wokovu sio ushindi. Kujua huo uweza, kupambanua namna gani unavyotakiwa kuishi, huo ndio ushindi wetu. Yaani huo ndio ushindi wetu. Nasema hivi, yaani shetani hataki lile neno tunalisema kwamba Mungu akisema ndio, shetani hawezi kusema hapana, wala hawezi kupinga. Ni katika hili sasa, sio katika maombi niliyoomba. Hawezi kusema hapana kwa sababu Mungu anasema ndio kwa Hellen, kwa sababu nimeona hivyo. Na hata shetani, kwa sababu Mungu anapoachilia, anaachilia na ulinzi juu ya kile alichokiachilia. Kwa hiyo anapoachilia na ulinzi juu ya kile anachokiachilia, na yeye mwenyewe jicho lake linafuatilia kuhakikisha lile jambo limefika na limekamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale wakapigwa na wakajikuta wanalia. Sanduku lile la agano walilokuwa wanajivuna nalo likaichukuliwa likaenda. Si ndio lilipelekwa kuwekwa kwenye nyumba ya Mungu wa Dagoni. Mungu aliacha kujidhihirisha kwa taifa lake Israeli, akaenda kujithibitisha kwa Mungu wa Dagoni, wa Ekron, wa Filisti. Wale wakasema hapana, toeni hii hapa, hatuwezi kukaa na huyu Mungu hapa. Mungu wetu anaangushwa. Mungu wetu mpaka anakatwa mikono. Wakamtoa, wakampeleka mpaka kwa Mungu wa Ekroni. Imeshindikana kule, wamepigwa watu. Wakampeleka. Kila mtu akasema jamani, kila mahali alipopelekwa sanduku la agano watu waliogopa, na wale wote walikuwa ni wenye dhambi. Sasa wewe nisikilize, watu wenye dhambi wanajua uweza wa Mungu na wanauona uweza wa Mungu katika maisha yao, na wanapata hofu na kutetemeka mbele za Mungu. Lakini kwetu sisi kanisa hatuoni uweza wa Mungu kwa sababu tumemzoea Mungu. Sasa kumbuka siku moja sijui ni kwenye darasa ama ni kwenye nini, nikasema hapa kwamba kanisa tumefika mahali tunamzoea Mungu, alafu tunafikiria kwamba Mungu atatutetea na kwenda na sisi kwa hali tulio Mungu kutenda. Hapana, uweza huo ni wa kwetu, uko mikononi mwetu. Amina, uko mikononi mwetu. Ni sisi ndio tunaweza tukafanya uwepo wa Mungu ukakaa hapa na ukakaa ndani yako pia, na ni sisi tunaweza. Maamuzi pia yanaweza kufanyika kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tapeli anakuja kusimama hapa, anatumia mstari mmoja tu hapa, alafu anaanza kuwapiga cheusi chekundu, cheusi chekundu, chekundu chekundu. Mnaanza kuanguka anguka hapo, mnaleta pesa zenu hapo, mnaenda zenu. Neno wale wamelichukua, wanatembea nalo. Mkikaa mkifundishwa, mnaanza kupiga kelele. Mnaanza kupiga kelele, amekaa sana, oh mkali, oh kwa. Sasa nyinyi mnataka nini? Kwa sababu mmeshazoea utapeli, cheusi chekundu na kukimbizwa kimbizwa. Utakaa hapo kuanzia saa 4, umekaa tu unakodoa macho unaangalia watu wakiangushwa, watu wakiangushwa, watu wakiangushwa mpaka saa 8, saa 9, saa 10. Lakini unaambiwa kaa hapa masaa mawili usikilize neno ambalo litakusimamisha na kukukuza. Unakataa. Alafu tunalia tunataka Mungu aweze kufanya. Afanye nini? Uwezo wa kuishi wokovu uko mikononi mwangu. Nitakapofanya bidii kwa ajili ya Bwana ndipo ule uwezo utaonekana. Lakini unashindwa kutafuta uso wa Mungu wa ukaribu. Sio kwamba unafunga na kuomba kwa sababu unataka ugali. Unafunga na kuomba kwa sababu umeona mambo hayaendi. Ulishakata siku moja ukasema mimi najitahidi mbele zako Bwana, hii tumbo nyamaza kimya. Nataka watu waokoke. Tumbo kaa kimya. Mimi nataka prayer summit. Hauhitaji kuambiwa, sio mpaka mchungaji asimame hapa akutangazie. Kama huko ambao ulifanya, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi na tunafanya nini? Tunachimbua udongo uliokaa ukakanyagwa kanyagwa hapo, alafu kisha ukajiweka kama vile ni zege. Lazima uchimbuliwe uondoke. Makosa ambayo tunaishi nao mabaya, madhaifu ambayo yamekuwa tukifikiri kwamba ndio maisha yetu ya kawaida, lazima tuchimbue huo udongo uondoke, ili tubakize ule udongo ulio mzuri ndani yetu, Bwana aweze kupanda mbegu yake hapo. Na akipanda mbegu yake hapo, ndio atakapoweza sasa kumwagilia maji na mbegu ile aliyopanda itoe matunda. Matunda ndo kama hivyo ambavyo unavyosema, utamwona akitenda. Amina. Israeli wakashindwa, na walipofika mahali sanduku likapelekwa likapelekwa likapelekwa, ndio likaenda likafika kwa Abinadabu. Lilipofika kwa Abinadabu wakasema sasa likae hapa. Abinadabu alikuwa ni kuhani na alikuwa na watoto. Likakaa pale. Watoto wa Abinadabu naye Walikuwa hawana adabu. Maana kisa cha Eli kufa na watoto wake kufa ni kwa sababu watoto wa Eli, hapo tena nisikilizeni vizuri. Watoto wa Eli walikuwa na tabia mbaya. Walikuwa wanafanya uzinzi na wasichana. Kama jinsi ambavyo tunaweza kukaa hapa alafu tunaweza kuchukua wasichana kwenye makanisa, tunajua wanafanya hivyo. Chukua msichana kwenye kwaya, wanafanya wanazinzi wenyewe kwa wenyewe, mnafanya zini ile vitu vya namna hiyo. Sasa wale walikuwa ni watoto wa kuhani, alafu wakawa wanafanya vitu vya ajabu na kuiba sadaka. Sadaka zamani unajua ilikuwa ni kutoa nyama za kutokosa na nini, iende hapa, iende hapa, iende hapa. Wanachukua sehemu sio yao, wanachukua. Mungu akasema, akaonya, akaonya. Eli naye sasa ameshakaa kwenye kiti, kashalewa madaraka. Watu wamejaa kanisani, kwa hiyo mimi sasa ndio mchungaji. John, wewe utafagia, wewe utaongoza sifa, wewe utapiga keyboard. Eli haoni tena, vitu vinaharibika pale kanisani. Mpaka Israeli wanafika mahali hapo pa kupigwa namna hapo, ni kwa sababu Eli alikuwa haoni tena. Eli alikuwa haoni mabaya alikuwa akifanyika pale. Anafuatwa, anaambiwa. Kwa mkinisikia nakemea, msifikiri kwamba sijui ninachofanya. Najua ninachofanya na najua madhara ya kutokufanya hivyo. Kwa hiyo usifikiri nitakuona umekaa vibaya alafu ukapita mbele yangu nikanyamaza. Mimi siko tayari kubeba mzigo wa mtu. Ubebe mwenyewe kama unataka kusikia. Uende kwa hukumiwa wewe. Lakini sita kusimamishwa mbele niambiwe kwamba nilimpitisha huyu mbele yako. Kwa nini hukumwambia? Hilo sitalifanya. Penye kukemea nitakukemea, penye kukaripia nitakukaripia, penye kukusema nitakusema, lakini kwa faida moja tu, uingie mbinguni.
Amina.
Amen. Uingie mbinguni. Ukishindwa, shauri yako. Nimesema uwezo huu uko mikononi mwako.
Amina.
Uko mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Eli akaachilia, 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 kafa yeye na wale watoto wakafa, na Israeli wakapigwa, na Waisraeli wakafa. Hasara hiyo ambayo aliyoisababisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na baada ya hayo yote, sanduku lilipopelekwa kwa Abinadabu, Abinadabu ni kuhani, na yeye watoto wake wakawa na tabia mbaya hivyo hivyo. Sanduku limekaa pale. Israeli wamebaki wanaomboleza. Israeli wamebaki wanalia. Hawana raha. Nimekaa kwenye wokovu sina raha. Tangu nimeokoka mambo hayaendi. Afadhali zamani nilikuwa hivi, lakini sasa hivi maisha. Zamani ulikuwa huna shida kwa sababu ulikuwa ni mali ya shetani. Lakini sasa shida ipo kwa sababu ukifanya vibaya, ukiishi vibaya, usipoishi katika kanuni za Mungu, usipoujua huo uwezo wa wewe kuishi mbele za Mungu kivipi, na wewe unasema umeokoka na Mungu anakutaka uende mbinguni, hakuna kitu chako kitaenda. Hakuna. Lakini kama wewe ukiamua kwa 100% kwamba mimi hayo mimi siyataki, mimi naenda, hata kama nimekaa kwenye wokovu, utafanikiwa. Utafanikiwa na kitu utaenda vizuri na utakaa kwenye wokovu. Lakini unaelekea wapi? Motoni. Wakalia wewe, wakaomboleza miaka 20. Kumbe walikuwa wanaomboleza kwa sababu Abinadabu mwenyewe naye alikuwa na matatizo. Israeli washabeba visanamu vyao, wameweka nyumbani mwao, ndio miungu yao. Wanaabudu miungu. Kila mtu ametengeneza mungu wake. Kila mtu ametengeneza mungu wake. Kama jinsi ambavyo tunaweza kutengeneza sanamu ndani ya mioyo yetu. Wewe una sanamu yako, wewe una sanamu yako, wewe na ya kwako na ya kwako, kila mtu na ya kwake, lakini tunakutana mahali hapa. Tumekutana hapa, kila mtu ana mungu wake. Je, Mungu wa madhabahu hii anaabudiwa kweli? Haabudiwi. Watu ndio sasa mnakaa kwenye kanisa, mtasengenyana, mtaanza kugombana. Kwa nini? Kila mtu ana Mungu wake hapa. Hey. Na kila Mungu aliye ndani ya mtu hataki kushindwa, maana yeye ni Mungu. Na anajitokezaje na kujidhihirishaje? Kupitia huyo mtu aliyempanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kuna tokea, mnashangaa tu, ule undugu haupo tena, kesi zinaanza kuinuka zisizoeleweka. Huyu sijui mara nini sijui. Mimi ndio maana nasema nikionaga vitu vya namna hiyo ni haraka sana kemea, kwa sababu najua tayari huyu ashabeba Mungu, huyu ashabeba Mungu. Kwa hiyo kama Mungu wenu si mmoja, hata mkafanya nini hamwezi kupatana, kwa sababu mapatano ya mwilini yanaanzia rohoni, yanaanzia kwenye mapatano ya rohoni, na mapatano ya rohoni yanaanzia kwa yule ambaye aliye ndani yako. Kwa hiyo aliye ndani yako na aliye ndani yangu, kama sio huyo mmoja, hata ninaposimama hapo utakuwa unanichukia. Si ndio? Hamjaona mnasengenya wachungaji? Hamjaona washirika wanasengenya? Hamjaona hiyo? Hamjasikia hiyo?
Mnakaa mnaanza kunisengenya na kuhoji. Mungu aliye ndani yako sio Mungu huyu tunayemhubiri. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale kila mmoja akaa na Mungu wake. Abinadabu kakaa pale tu, yeye ni kuhani, lakini taifa la Israeli kila mmoja na mambo yake, kila mmoja na Mungu wake. Hawakuna tena nini wa Mungu. Sasa wao wako pale na sanduku la agano liko pale, lakini Mungu akasema sitajidhihirisha. Kwa nini? Kila mtu ana Mungu wake. Sasa mimi najidhihirisha kwa nani? Na huyu kuhani kakaa hapo mbele, mchungaji amekaa hapo hata haelewi nini kinaendelea. Wakakaa miaka 20 wakamlilia Samueli kuhani. Wakamfuata Samueli, hii imezidi. Samueli akawaambia, mnataka kumwona Mungu? Mnataka kumwona Mungu? Toeni hayo mashtoreti ndani yenu. Toeni hiyo miungu mlioweka kwenye mioyo yenu. Mkiitoa hiyo miungu mtamuona Mungu. Sasa kama kila mtu ana Mungu wake, sasa Mungu anakuja kwa nani? Atajidhihirisha kwenye madhabahu hii amhudumie nani? Na watu mmekaa hapo, kila mtu Mungu. Nyie mmekaa hapo, kumbe Mungu ndio ananitazama mimi. Mungu wako anasema wewe usiseme hivi. Ndio unakuta vinywa watu watumishi vinashikiliwa, usikemee hii. Maana mimi niko ndani ya mtu hapa. Mimi ni Mungu wa mtu fulani hapa. Usikemee uzinzi. Maana mimi ni Mungu wa mtu fulani hapa. Usikemee uongo. Maana mimi ni Mungu wa mtu fulani hapa. Kwa hiyo ile miungu imekaa ndani ya watu. Watu wanamkodolea mchungaji macho, lakini ile miungu ndio inamwambia wewe usiseme. Na mchungaji anapiga kona, anapiga kona, anapiga kona, anapiga kona, anapiga kona, anapiga chenga. Akija kufunga goli lake ni watu wameanguka chini na mapepo ya uongo na kuanza kuombea watu. Watu wanarudi na miungu yao. Samueli akawaambia, toeni hiyo miungu ndani yenu kama mnataka Mungu ajidhihirishe. Mkisha toa hiyo miungu ndani yenu, Mungu atajidhihirisha. Ndipo wakahamisha lile sanduku. Miaka 20 mtu unakaa kwenye wokovu, huna hata ushuhuda mmoja unaoweza kusema kwamba Mungu amefanya kwako. Kuna shida mahali. Umepoteza ule uweza wa kuishi ule wokovu ili kumfanya Mungu aweze kujidhihirisha. Kuna tatizo mahali katika maisha yangu. Kwa hiyo miaka 20 ile wale watu wakatoa ile miungu, wakaitoa. Na mwisho wakachukua yule Mungu sasa, sanduku la agano, wakasema sasa tunalipeleka kwa mfalme, kwa Daudi. Haya, leteni gari. Likaletwa gari, likawekwa sanduku pale. Tunaanza kwenda. Wale watoto wa binadamu wale ambao hawana adabu, wabaya, wakajifanya kwa sababu wao ndio wako mbele wanatumika madhabahuni, wacha sisi tutakaa karibu na sanduku. Ng'ombe akakungua, wakajifanya nishika sanduku. Mungu akasema wewe mchafu, unashika sanduku yangu kitu gani? Puf, kaanguka chini kufa. Yule puf, kaanguka chini kufa. Eti wameshika tu. Ng'ombe anataka kuanguka amekungua. Wanajaribu kuzuia ile sanduku lisianguke. Mungu anasema wewe, ndio anasema katika Zaburi 50, una haki gani kulitaja jina langu, kunena agano langu, wewe usiye na haki? Sasa wale ndio walikuwa wanaambiwa, mna haki gani nyinyi kunishika mimi Mungu? Una haki gani kusimama mbele ya madhabahu ya Mungu kumtumikia wakati wewe una miungu ndani yako? Miungu ya uongo iko ndani yako. Miungu ya unafiki iko ndani yako. Miungu ya kusengenya iko ndani yako. Miungu ya uzinzi iko ndani yako. Una haki gani kusimama mbele ya Mungu? Ndio maana mimi nawaambiaga, hata siku moja, hata nikaambiwa, hata nikijua, mimi sitasimama hapa kusema kuanzia leo tunamtenga John naye, hata kama nimemuita, nimemuonya, tunamtenga John kwa sababu ya dhambi ya uzinzi. Hiyo hutasikia nikisema. Anajua mwenyewe jinsi ya kushughulika na watu wake. Amen. Anajua jinsi ya kushughulika na watu wake. Akafanya hayo. Sasa watu wakasema, Daudi akaangalia akasema, mambo gani haya? Watoto wa kuhani wanakufa wameshika sanduku la agano. Daudi akageuka akasema, hebu ngoja nijichunguze mimi kwanza kabla sanduku halijafika kwangu. Je, sanduku linastahili kukaa kwangu ama bado kuna kitu natakiwa nifanye? Akageuka akajichunguza akasema, mimi mzinzi. Mimi ni muuaji. Akasema, jamani, pelekeni, msililete nyumbani mwa Daudi. Pelekeni hilo sanduku kwa Obed-Edomu likakae huko kwanza, nahitaji kutengeneza.
Sanduku likapigishwa kona. Kwa nini Daudi alisema alipelekwa kwa Obededomu? Kwa sababu kwa Obededomu alijua maisha yake. Pelekeni kule, mimi nataka kutengeza sanduku. Likaenda kule. Daudi miezi mitano akamwambia Bwana, kama hujawahi kurehemu sasa ni rehemu, usiniaibishe mimi mfalme. Nimebeba taifa Bwana, ulinichagua mwenyewe. Nitakase, nisamee. Ni kweli nimekosea, ni kweli nilifanya hivi. Naamini alitubu mpaka dhambi zingine ambazo hazijulikani. Akatubu, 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 akatubu. Miezi mitatu sanduku la agano limekaa nyumbani kwa Obededomu. Obededomu nyumba yake ilifurika baraka na ustawi. Mungu alipoingizwa pale tu akasema, oh, wacheni starehe kwenye nyumba ya Obededomu, kwa sababu alikuta nyumba ya Obededomu ni safi. Wacha ni starehe kwenye nyumba ya Obededomu. Na Mungu akistarehe anaacha, pokea, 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 pokea. Nyumba ikaanza kubadilika. Kama alikuwa katika hali ya umaskini, nyumba ikaanza kubadilika. Miezi mitatu Obededomu akabarikiwa. Ikawa ni mshangao. Uwezo wa kuyaishi maisha ya wokovu uko mikononi mwako. Hakuna mtu alimwambia Obededomu atubu. Maisha yake yalikuwa ndio hayo. Neema ikamshukia. Hakujua sanduku lilikuwa linatoka kwa binadamu linaenda kwa nyumbani mwa Daudi. Yeye wala hakujua, lakini Mungu alikuwa amekusudia kumbariki. Akasema, jamani, sanduku hili halitapita kwenda nyumbani kwa Daudi kwanza, lazima lipite. Kuna mjoli wangu pale huwa anakaaga vizuri na mimi. Sanduku hili likae pale. Haya, likapelekwa pale. Kabla hajapelekwa pale, ndio wewe unafikiri ng'ombe alipungua kwa sababu gani? Mungu alikuwa na ajenda kumkungaisha ng'ombe, watu wamekufa pale. Daudi akasema lo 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 lo, hapana, Mungu asije akanifurikia mimi. Nikaenda pale. Mungu alikuwa na makusudi ya kubariki pale, ya kufanya kitu pale. Kabariki, akafanya. Na alipomaliza ndipo sanduku likabebwa sasa, lipelekwe sasa nyumbani kwa Daudi. Likapelekwa. Na ilipofika pale nyumbani kwa Daudi, walisifu na Daudi alitoa sadaka nyingi sana. Wakachinja, wakala, wakasifu na kumwabudu Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa kuishi maisha ya wokovu uko mikononi mwako. Nimekupa hiyo mifano miwili, Abinadabu, Obededomu na watatu ni Daudi. Maisha yao ni mfano halisi wa jinsi ya mtu kuishi. Tunaye huyu huku ni kuhani. Obededomu alikuwa sio mkuhani, yeye alikuwa ni mtu wa kawaida. Tumemwona Eli, tumemwona Abinadabu, wale wote ni watumishi wa Mungu. Lakini tunamwona Obededomu ambaye hakuwa mtumishi, yeye alikuwa ni mtu tu. Lakini tunamwona Mungu alionekana pale. Kwa hiyo usishangae kwa nini sisi watumishi watu wengine wanakufa maskini, lakini Mungu anaenda kuwabariki watu wa kawaida. Shida iko mahali kutambua ama kupambanua ule uweza wa namna ya kuishi katika maisha hayo ya wokovu, kwamba uko kwenye uweza wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikaa sasa, uweza huo utautambua kwa maana kwamba hili nishalisema, nataka nimalize sasa. Ukikaa kwa maana yake hatumalizi somo hili leo, maana hata nakumbuka wiki iliyopita tuliangalia kitu gani ambacho tumepoteza. Sasa hata hatujafika hapo tena. Ukikaa na mtu mwenye hekima ama mwenye heshima, na wewe utapokea heshima, si ndio? Na ukikaa na mtu aliye mpumbavu, na wewe utapokea upumbavu, kwa sababu ya ule upumbavu ambao utakao kuwa umekuzunguka wewe kupitia yule mtu. Kwa hiyo ndio tumeona ile sanduku la agano, tumeona lilivyokaa kule, kushindwa kulikuwepo, lakini lilivyokuja kukaa huku ushindi ukawepo. Sasa hili liwe fundisho kwetu kwamba hebu jaribu kusimama mwenyewe. Nasemaga siku zote, maisha ya wokovu sio mo. Hautaingia mbinguni kwa ajili yangu. Utaingia mbinguni kwa ajili ya neno ninalokupa, lakini sio kwa ajili yangu mimi. Kwa ajili ya kile ambacho Bwana amekiachilia kwangu nikitoe kwako, lakini sio kwa ajili yangu mimi. Hata ukajitahidi kukaa karibu yangu kwa namna gani, mimi sio Yesu, mimi ni mwanadamu. Kuliko kukaa karibu yangu, kaa karibu na Yesu. Wewe unawezaje kukataa kukaa karibu na Yesu alafu unataka kukaa karibu na mtumishi ama kukaa karibu na mimi? Huoni tatizo hilo?
Unakimbilia nini kwenye ule uwepo wa Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kusema nini? Ili kuweza kupata roho ya upambanuzi, unatakiwa ukae na Yesu. Ndiyo atakaye kufunulia na kukupa hayo namna gani na jinsi gani ya kuweza kuishi. Mimi nimewaambia tu mfano mdogo huo wa gesi ambaye ni kitu cha kawaida sana. Lakini sasa ni mimi ndio uzembe wangu ikatokea hivyo. Pamoja na kwamba pamoja imetokea hivyo, lakini bado alionekana. Lakini ni jambo la kibinadamu na ni la kawaida kabisa. Kwa hiyo unapokaa karibu yake atakwambia kuna vitu ambavyo anaweza akakwambia. Japo kuna vingine atakuficha. Sio lazima akwambie kila kitu. Lakini kuna vitu anavyoona kabisa kwamba hii itamletea mtoto wangu tatizo, wacha niliweke wazi kwake. Na tulijifunza tukasema kwamba kazi ya Yesu ni kukupa taarifa. Tulisema hapa katika kipindi kilichopita ni kukupa taarifa ya yale maamuzi uliyoyafanya wewe. Kama nimefanya maamuzi ya kwamba sasa mimi nabadilika, nataka kutembea na kuishi katika yale maisha sasa ya kiwokovu, atakupa taarifa na utajua unaelekea wapi, utajua hatua zipi ambazo unazo kwenda nazo na wapi umefika na wapi unaenda, na ukikungua ukiharibikiwa kidogo atakupa taarifa. Na kama umefanya maamuzi pia, ulikuwa mikononi mwake, ukafanya maamuzi ya kwenda huko pembeni, kuna siku atakuja kusema na wewe. Kuna siku atakupa taarifa. Kazi yake ni kukupa taarifa. Amina. Lakini uwezo wa kukaa wapi unataka kukaa uko mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi ilivyo uwezo wa kuingia mbinguni na uwezo wa kwenda jehanamu uko mikononi mwetu. Kwa sababu ukiamua kuishi maisha hayo ya wokovu, ndipo pale tunampa Roho Mtakatifu nafasi ya kutusaidia tuweze kufika salama. Kwa sababu yeye ndio sasa ataanza kutupeleka na kutupitisha katika njia. Lakini kama nimeamua kwenda varuvaru ninavyojua mimi mwenyewe, alafu nikafikiri kwamba mimi nimeujua wokovu zaidi, nataka nikwambie hatuujui wokovu isipokuwa Roho Mtakatifu. Na naweza nikajikuta nimeshindwa kufika katika ile nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba uwezo nimepewa, pamoja na yote haya, lakini bado namhitaji Roho Mtakatifu katika safari hiyo. Amina. Tusimame. Nafikiri Bwana ameweza kutufundisha kitu, na katika hicho alichotufundisha, maana sijafundisha wala sijagusa hata kile nilichokuwa nimetaka kusema. Naona sasa Bwana amedivert, lakini tunambariki kwa sababu ndivyo alivyotaka iwe na ndivyo ambavyo imekuwa. Kwa hiyo neema ya Mungu itoshe katika yale ambayo Bwana amesema nasi. Bado tumesimama pale pale. Naona ameturudisha kule mwanzo tu kwamba Mungu yeye hututoa mahali pa uharibifu, mahali pa kushikiliwa na adui, lakini sisi ametupa uwezo na mamlaka. Ndio maana Mungu alimuumba mwanadamu mkamilifu, lakini mwanadamu anaposhindwa kukaa katika ule ukamilifu ndipo anapofananishwa na mnyama. Na nimesema habari ya ile hazina ya Mungu ambayo aliyoweka ndani yetu, ambayo hiyo ndio inayotuwezesha sisi sasa kuishi maisha haya, kwamba sisi hatuwezi, lakini yeye kupitia kile alichoweka ndani yetu, yani kile alicho uungu alioweka ndani yetu ndio unampa yeye access, nafasi ya kuweza kupenya ndani yetu na kutupeleka anavyotaka, kama sisi tutafanya maamuzi. Kwa hiyo anachohitaji kwetu yeye ni yale maamuzi yetu. Kama kungekuwa hakuna hicho ndani yetu, asingepata access ya kuingia kwetu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinampa yeye nafasi ya kupenya na kuwa na nguvu zaidi ya kuweza kutubadilisha ama hata kama hivyo ninavyosema, ukienda vibaya bado atakupa taarifa, bado atakuonyesha kwenye ndoto, bado atasema na wewe kwa lugha hii, bado atasema hata na mtu mwingine aje akaseme na wewe, bado ataonyesha. Yani bado kwa namna moja ama nyingine lazima atasema, kwa sababu umebeba hazina yake ndani. Na hiyo hazina yake ndani, kama nilivyoitolea mfano, ndio inamfanya yeye ndio anakuwa Mungu. Na hiyo ndio maana mpaka leo Yesu Kristo analia anapoona kwamba uliijua thamani yake aliyoweka ndani yako, alafu ukaihalifu, ukaiuza kwa shetani. Kwa hiyo unapoingia kuanguka kwenye dhambi, wewe usifikiri kwamba utaenda kuanguka kwenye dhambi ya uzinzi alafu fikiri kwamba ni kawaida tu, watu wanaangukaga na kusimama. Ukasikiliza ile mahubiri mabovu mabovu wanaosema tubu, tengeneza, usije ukafikiri kwamba ni jambo la kawaida. Manake ni nini? Manake ni kwamba umeichukua sasa wewe binafsi. Unafikiri kwa nini neno linasema kwamba hakuna tena nafasi? Kwa sababu unakuwa umeisulubisha nafsi ya Kristo kwa mara ya pili. Kwa sababu Kile ambacho alienda kukichukua kule, kile kilichomfanya akafa ndio ashuke kuzimu, kwenda kukichukua kule, wewe umekichukua tena ukamrudishia shetani, kwa sababu umeenda kuchafua mwili wako. Alafu hapo umekaa tu kanisani, unafikiri unaweza ukaficha? Utanificha mimi ambaye ni mtumishi wako, lakini unaweza kuficha kwake, kwa sababu umebaki mtupu. Na ili ile hazina iweze kutoka pale iweze kukurudia wewe, kwa maana uweze kusimama katika wokovu, lazima umuone mtumishi wa Mungu na utubu, asimame mahali palipobomoka kama kuhani, ndipo kile kitarudi tena. Kinyume na hapo, utakuwa unasindikiza watu, na hao ndio tunao wengi ndani ya makanisa leo. Mtu anaenda naiba nyama, tunafuta mdomo, wa thamani, Yesu wa thamani, na ile hazina haipo. Na kwa nini ndio uelewe hivyo? Ndio unakuta hata ukiimba uwepo haupo, hata ukihubiri uwepo haupo, hata ukikaa utukufu haupo, kwa sababu utukufu unaokaa ndani yetu unatokana na ule uungu Bwana aliyouweka ndani yetu. Ukiuuza tena kule, kuutoa tena kule, anahitaji mtu kusimama mahali palipobomoka. Kuhani asimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Alishasimama kuhani mara ya kwanza. Nasema na wewe haya ili uweze kuelewa namna gani unatakiwa kuikimbia dhambi. Msifikiri kwamba Yusufu alikuwa hana akili, alikuwa na akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukasema kwamba sasa ningefanyaje, sasa ningefanyaje, sasa ningefanyaje. Neema ya Mungu ipo inayotakiwa kututosha na inatutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Usituimbie tena ule wimbo. Mimi naona kama vile hautaki kuondoka hapa. Naona umebeba kitu. Haleluya. Nataka uimbe ukiuona uthamani wa Yesu ndani yako, ili uwe na nafasi nzuri ya kuweza kumwambia ule uweza kama ulipotea ndani yako anaurudishaje.
Yote. Yesu wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi kuwa na wewe, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote. Wa thamani, wa thamani,
Kama uko mahali hapa na unasikia unahitaji maombi, naomba uje hapa mbele wakati tukiendelea kuimba.
Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote.
Inawezekana ulisonya mtu, inawezekana ulionyesha unafiki kwa mtu, inawezekana ulisema uongo kwa mtu, ikakupa wewe kumsulubisha Kristo kwa mara ya pili katika hali. Maana hata uongo uliangikwa pale msalabani,
Na wewe ni bora kuliko vyote.
hata unafiki uliangikwa pale msalabani, hata na uzinzi uliangikwa pale msalabani.
Wa thamani zaidi ya vyote.
Hakuna dhambi ambayo haikuangikwa pale msalabani. Na hii neema iko mahali hapa, wewe njoo. Robo shakarabashanda rababa.
Wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote.
Yeah.
Kuwa na wewe ni bora kuliko vyote.
Oh, yes Lord. Robo shakarabashanda.
Wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, wa thamani zaidi ya kuwa na wewe, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote.
Yes, my Lord.
Wa thamani, Yesu wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote.
Utafuata maneno haya wakati wakiendelea kuimba polepole. Sema, Bwana Yesu, tuko mbele zako, ninasihi rehema zako baada ya kulisikia neno lako.
Kuwa na wewe ni bora kuliko vyote.
Nimejiona mimi ni mhalifu mbele zako.
Wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani,
Zaidi ya yote, nimehalifu sheria yako, nimehalifu neno lako, nikakusulubisha mara ya pili. Bwana Yesu, nahitaji rehema zako.
wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote.
Mimi nisiyefaa, niliyejichafua mbele zako, unayajua maisha yangu, unalijua anguko langu. Bwana Yesu, naomba ukanirehemu. Nimekuja mbele zako kwa sababu wewe ni wa msamaha.
Wa thamani, wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani,
Nauliza msamaha wako, naomba ukanirehemu katika ule uharibifu nilioutenda, hata nikakukosea, hata nafsi yangu ikatengana na yako.
wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote.
Leo hii Bwana, natubu dhambi yangu hii. Naomba neema yako ikaachiliwe sasa, neema ya msamaha, ukanisamehe.
Yesu wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani,
Bwana Yesu, nawasogeza watoto wako wamesogea madhabahuni pako kwa sababu wewe ni wa thamani katika maisha yao, la sivyo wangejificha,
wa thamani zaidi ya kuwa na wewe, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote.
lakini wamekuja mbele zako wewe ambaye ni Mungu wa msamaha. Wamekuja mbele zako ambaye wewe ni mwingi wa rehema. Wamekuja mbele zako kwa sababu fadhili zako ni kuu juu ya maisha yao, na kwa sababu hiyo wametambua thamani yako juu ya maisha yao, na ndiyo maana wako mbele zako wamepiga magoti katika madhabahu yako, ikiwa ni ishara ya kujutia yale ambayo walioyafanya mbele zako.
Wa thamani, wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani,
Baada ya kutambua hilo, wamekiri kwa vinywa vyao mbele zako Baba, na wameomba toba, wameomba msamaha kwa utukufu wako Baba.
wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote.
Napowasogeza sasa, nikiwaweka katika madhabahu yako kwa maombi haya nitakaowaongoza, Bwana, ninaomba ukawakubali tena, ukawarejeshe, ukawape msamaha, ukawarejeshe katika mikono yako.
Wa thamani, wa thamani, wa thamani, thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote.
Wajoli wako, watumishi wako wakasimame tena kwa ujasiri mbele zako, maana kwako hakuna dhambi ndogo wala kubwa, zote ni sawa mbele zako, na zote zitapita mbele ya hukumu yako. Haijalishi mtu alifanya nini, lakini kwa kitendo hichi ambacho wajoli wako wamesogea katika madhabahu yako, Bwana Yesu, wewe uyafutaye makosa yetu na kutusamehe kabisa na hata kusahau, naomba Baba hilo likafanyike kwao na kwetu sote tulioko mahali hapa, katika chochote kile ambacho Bwana kilikuwa kimejificha ndani yetu, labda hatukuwa tumekigundua kwamba ni makosa, lakini kikatuhesabia hatia mbele zako Baba.
Wa thamani, wa thamani, wa thamani,
Neema hii ambayo wenzetu wanapita nayo, nasi tunajichovya ndani ya neema hiyo Bwana, nasi tukapite katika neema hiyo ya msamaha na rehema, ili Bwana ukapate kuturehemu hata katika yale ambayo tuliyanena, yale tuliyoyatenda tukayafanya, sehemu tulizokanyaga tulienda, mambo tuliyoyafanya kinyume na mapenzi yako Bwana, naomba ukatuvushe pamoja tukaingia hatua ambayo ni njema kwa utukufu wako Mfalme.
Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote. Wa thamani, wa Yesu wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani,
Naomba neema yako sasa ile ya wokovu ikarudishe tena lile vazi la wokovu lililo safi, likavikwe tena na kutufunga tena vilemba, ili tukawe safi mbele zako, tukawe wa kupendeza mbele zako, kwa sura uliyotaka kuiona kwetu, kwa mavazi ambayo Baba uliyotaka kuyaona tukisogea nao mbele yako.
wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe bora kuliko vyote.
Maana vazi la wokovu ni uniform iliyofanana sote kwa rangi moja, na ndivyo unavyotuona sisi kama kanisa, kama watoto.
Wa thamani,
Na kilemba ulichotuvika kinafanana, kwa maana kwa mfuniko, kwa wingu unaotufunika nalo, kama ulivyowafunika taifa la Israeli, kwa nguzo uliowafunika nayo walipokuwa wanatembea njiani.
wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani,
Hakukuwa na nguzo mbili, hakukuwa na nguzo tofauti, nguzo zilifanana.
wa thamani zaidi ya kuwa na wewe, kuwa na wewe bora kuliko vyote.
Na ni kwa nguzo hiyo Bwana unatuvika kilemba hichi kichwani mwetu cha kufanana. Wacha leo hii sura zetu zikageuke, tukatembee mbele zako tukiwa tumefanana kwa utukufu wako, tukatembee mbele za utukufu wako, tukaruke mbele za utukufu wako, tukakae mbele za utukufu wako tukiwa tumefanana, tukiwa tumevaa sura moja inayofanana nawe, ambaye kwa hazina hiyo ndio maana ilikugharimu kushuka kuzimu kwenda kuirejesha.
Wa thamani, wa Yesu wa thamani, Yesu wa
Bwana Yesu, ile pazia mbaya iliyotufunika sisi, ile sura mbaya
thamani, wa thamani
Wewe, tukapoteza ujasiri wa kutembea na kusema mbele zako, tukapoteza ujasiri wa kuyanena maneno yako.
Wa thamani, wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani,
Bwana Yesu, ninaomba ule mfano wako ukaumbike tena kwa upya kwetu sisi sote, ili Bwana watakapotuona, kila atakayetuona akaone mfano wako, akaone utukufu wako, akaone neema yako ikiwa imetutosha.
wa thamani zaidi
Kwa utukufu wako Bwana, na waweka wajoli wako mbele zako. Naomba neema yako ikawatoshe, neema yako ikatutoshe sote, ukatubadilishe sasa, ukatupe kusimama, ukatupe kusimama mbele zako kwa utukufu wako Baba.
ni bora kuliko vyote, wa thamani
Twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Asante Bwana Yesu, na waweka wakfu chini ya uweza wako Bwana.
wa
Naomba ukayabadilishe maisha ya mjoli wako ili akapate kuishi sasa kwa kukupendeza wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Yesu wa
Na utukufu wako Baba ukafunike, nuru yako ikamwangaze katika jina la Yesu.
thamani, wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote, wa thamani, wa Yesu wa thamani, wa thamani, Yesu
Namweka mjoli wako mikononi mwako. Naomba Bwana, kuanzia leo nuru yako ikaangaze katika maisha yake, neema yako ikaonekane ikifunuliwa juu ya maisha yake, hata watakapomuona Bwana wakauone utukufu wako tena, neema yako ikatoshe. Asante Baba kwa ajili ya mjoli wako. Naomba kuanzia leo Bwana, kile kifuniko ambacho shetani alikuwa amekifunika juu yake, ule utukufu uliopotezwa na shetani kumvika vazi lake, Bwana Yesu asante kwa kumvua vazi hilo. Bwana Yesu asante, ni lile ambalo uliliona kwa Joshua wakati alipofanya vibaya mbele zako, hata ukasema wamvue mavazi hayo, wamvike tena mavazi mapya, wakamfunga na kilemba chako.
wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote, wa thamani, bora kuliko vyote,
Maana shetani alikuwa amesimama katika mkono wake wa kuume, mkono ambao Yesu Kristo ndio wa kwako wa kukaa, lakini kuonyesha na kuthibitisha kwamba ulikuwa umeondoka mbele zake, ulikuwa umeondoka karibu yake.
wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa
Leo hii Bwana, ninavua ile sura mbaya, navua ile sura isiyo na utukufu, ninavua kile kilemba alichovikwa, navua lile vazi alilovikwa. Bwana Yesu, kwa sababu umelisafisha vazi lake la wokovu, naomba Bwana ukamfunike sasa, ukamvishe vazi hilo kwa utukufu wako Baba, kilemba chako ukamvike, akatoke kama mtu mpya kwa utukufu wako Baba, namfunika kwa damu yako takatifu.
Yesu wa thamani, wa thamani zaidi kuwa na wewe kuwa na wewe bora kuliko vyote,
Bwana Yesu, namkabidhi mjoli wako mikononi mwako. Asante kwa kuwa Bwana neema yako inatosha katika maisha yake. Asante kwa kuwa Bwana umejifunua kwake hata siku ya leo, ukiwa na makusudi juu ya maisha yake.
wa thamani, wa thamani,
Naomba mkono wako ulio hodari ukaonekane na kuzidi kumtetea na kumpigania katika maisha yake. Lile vazi alilokuwa amevalishwa lisilofaa mbele zako, ile hali aliyokuwa nayo ya anguko, Bwana Yesu umemsamehe, Bwana Yesu umerehemu, Bwana Yesu umetakasa.
Yesu thamani, wa thamani zaidi ya kuwa na wewe, kuwa na wewe bora kuliko vyote, wa thamani,
Ninaomba Bwana Yesu sasa mvike mavazi yaliyo safi, mfunge na mshipi ulio msafi, mvike na kilemba kilicho safi, badilisha ile sura iliyokuwa imekaa katika paji la uso wake, ukamvike utukufu na sura yako na mfano wako ukaonekane katika maisha yake. Namfunika kwa damu yako takatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mungu mwenye uweza, asante kwa mamlaka yako, asante kwa upendo wako, asante kwa kuwa Bwana unaonekana, asante kwa kuwa Bwana unathibitika, asante kwa kuwa Bwana sasa watoto wako unapowaachilia sasa, Bwana umewafanya tena kuwa wapya, na sisi sote umetufanya kuwa wapya.
wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya kuwa wewe, kuwa na wewe bora kuliko vyote,
Maana Bwana, mahali palipokuwa pameharibika, mahali palipokuwa pameparuzika, umeparekebisha na kusawazisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wacha neno lako sasa likajae kwa wingi ndani yetu, ndani ya watoto wako, ndani ya wajoli wako. Wacha utukufu wako ukakae kwa wingi kwao, kwenye paji la uso wao, katika jina la Yesu Kristo.
wa thamani,
Na waweka wakfu chini ya mkono wako, na sisi sote tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari.
wa thamani,
Leo hii Bwana, maisha mapya yakaumbike ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote.
Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uweza wako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Sema amen. Baba, asante kwa kuwa mnaweza kwenda. Asante Baba kwa kuwa wewe ni mwema. Twajiweka wakfu mikononi mwako. Neno lako lililokuja kwetu Bwana limetuonyesha mambo mengi, hata hatuwezi kuyarudia tena, lakini yote yameandikwa mezani pako kwa sababu yalitoka kwako.
Kuliko
Na kwa sababu hiyo Bwana, ninaomba katika kila neno ambalo uliolichambua ukalileta kwetu, ni neno ambalo Bwana ulitaka liweze kukaa ndani yetu, ni neno ambalo ulitaka liweze kubadilisha maisha yetu, ni neno ambalo ulitaka tuweze kuishi na kufanana nalo.
wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi vyote, kuwa na wewe bora kuliko vyote,
Basi sasa achilia neno hilo Bwana likakae na mafuta ndani ya mioyo yetu. Achilia mafuta yako sasa yakaingia ndani ya mioyo yetu, ndani ya nafsi zetu, ili kulainisha neno hilo, hata kama lilikuwa gumu kiasi gani, kama lilikuwa halitekelezeki kwa namna ya kibinadamu, wacha mafuta ya Roho Mtakatifu yakalainishe na kuweza kuyafanya yaweze kutekelezeka.
wa thamani, wa Yesu wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani,
Asante Mungu usiyeshindwa, kwa uweza wako wa pekee twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Najitiisha chini ya mamlaka yako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Neema yako iendelee kuwa pamoja nasi. Zaidi ya yote, mchungaji wako namweka wakfu mikononi mwako kule aliko Baba, naomba ukamtendee, ukamsimamishe, ukamuinue zaidi na zaidi. Weka mng'ao mpya ndani yake atakaporudi mahali hapa kwa utukufu wako Baba, ukampe kusimama kwa ushindi na kutenda mambo makuu yale ambayo Bwana ulikusudia kuyafanya kutoka kwake. Hata wale walioshindwa kufika siku ya leo, bado naomba neema hii ikawafuatilie, hata kama neno lako hawakulisikia, lakini bado unaweza kutenda kwa utukufu wako Baba. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Napoyafunika maombi yote, napofunika neno hilo, shetani asiliibe ndani ya nafsi zetu, asiliibe, asiliibe wala kulipoteza wala kulichakachua wala kulichuja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wala kulivujisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Likakae ndani yetu kama lilivyo katika uthamani wake, ili Bwana thamani yake ikaendelee kuonekana katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante mfalme wa amani, na mahali popote ambapo Bwana kinywa changu kiliteleza, bado naomba Bwana ukanirehemu na kunisamehe. Yale yaliyo yako Bwana yakapate kusimama, na yale yaliyo yangu Baba yakapate kuvunjika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Najiweka wakfu mikononi mwako kwa ajili ya mission nyingine iliyoko mbele yangu, ni katika jina la Yesu Kristo, pamoja na watumishi wako wote ambao Bwana unakwenda kutenda kupitia wao, kanisa lako pia kwa ujumla, ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Haleluya, mshangilie Bwana kwa makofi.
Niingiapo hemani.